Taasisi ya Wanawake na Uchumi wa Viwanda WAUVI imezindua mafunzo kwa wajasiriamali 500 jijini Dodoma kwa ajili ya kuwawezesha kutengeneza bidhaa zenye ubora thabiti pamoja na kuanzisha viwanda.
Mafunzo hayo yamezinduliwa leo jijini Dodoma na mkurugenzi wa taasisi hiyo Bi Habiba Lyengite, yatakayohusisha wanawake 400 huku wanaume wakiwa ni 100, na kwamba yatatolewa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO.
Sasa mafunzo haya ambayo yatafanyika na SIDO yatawajengea uwezo wa kuweza kutengeneza bidhaa zenye ubora, kwa sababu watapewa mwongozo na maelekezo thabiti. Kwa kufanya na kutekeleza hayo maelekezo, watakuwa tayari wameenda kufanya bidhaa, kupata bidhaa zenye ubora zaidi na hata kwenda kwenye ushindani ndani na nje ya nchi. Na kwa kufanya hivi itasaidia pia kusaidia kupunguza kwa watoto wanaozagaa mitaani, kwa sababu kuna mambo mengi katika nchi yetu yanaendelea. Kuna ukatili wa kijinsia, ni kwa sababu sisi wanawake hatuna kitu cha kujishikiza, hatuna sehemu ya kusimama, hasa kwenye ujasiriamali, kwenye viwanda, kwenye miradi mbalimbali na biashara. Tukiwa na biashara ambayo itakuwa endelevu, tutaweza kulea watoto wetu vizuri, tutaweza kupunguza ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu na hata familia kwa ujumla, kwa sababu sisi wanawake tutakuwa tunaweza kusimama kwenye familia zetu na nyumba zetu. Tunaamini mwanamke ndio mlezi wa familia. Tunatamani kwamba tuone mafanikio yake, wanawake hao tuweze kuwainua kwa kweli na sio kwa maneno tu.
Justin Benedicti Kahemela ni msimamizi wa fedha kutoka SIDO mkoa Dodoma, akaeleza namna gani watashiriki katika kutoa mafunzo hayo.
Eneo la kwanza tutashiriki katika kuwatoa wataalamu. Wataalamu wetu watashirikiana na taasisi ya WAUVI kuwafundisha wale wanufaika au wanachama wa WAUVI. Watafundisha katika maeneo makuu matatu: eneo la utengenezaji wa sabuni, eneo la batiki, lakini pia eneo la usindikaji wa vyakula. Lakini kama haitoshi, baada ya kuwafundisha, kwa maana wataalamu wa SIDO kuwafundisha, eneo la pili ambalo tutafuata ni kwamba hizi bidhaa wanazofundishwa kimsingi inabidi zipate alama ya ubora, na mdau mkubwa wa kufanikisha kupata alama ya ubora ni SIDO, kwa sababu ukienda kwa wenzetu wa TBS ambao tuna makubaliano kwa hawa wajasiriamali ambao ni wadogo, wanaanza taratibu zake au hatua zake kupitia SIDO. Kwa hiyo kupitia SIDO, kwa hao ambao tulikuwa ni wanachama wa WAUVI, tutakuwa nao kwa sababu tulikuwa tumewafundisha, tunajua vile ambao wanafanya na tumeweza taratibu zile za uzalishaji. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi katika kupata ile alama ya ubora. Hasa kwa wale ambao wataanzisha viwanda, bado tuna nafasi ya kuwapa eneo la kufanyia kazi, kwa maana kitaalamu hata incubation au eneo la malezi.
Mwenyekiti wa WAUVI mkoa wa Dodoma Rehema Said Nasoro ameeleza malengo yao ya kufanya mafunzo hayo, huku mlezi wa taasisi hiyo Shufaa Idi akiwataka wanaume kuwaruhusu wake zao kujiunga na taasisi hiyo.
Lakini nini malengo ya WAUVI? WAUVI ina malengo ya kuibua viwanda vidogo vidogo, kwa sababu tunaamini huko majumbani tunavyo viwanda vingi sana ambavyo sio rasmi. Kwa hiyo lengo la kupitia SIDO ni kuja kuwarasimisha, wajulikane na watambulike kwamba na wao anaweza wakawa ni wanaume au wanawake, kwa sababu WAUVI 80% ni wanawake, 20% wanaume. Kuna baadhi ya taasisi zimeingia hasara sana, zinatoa mikopo lakini watu hawajapata elimu ya mkopo, hawajapata wanakwenda kuzalisha nini. Lakini sisi kama WAUVI tumekubaliana makubaliano ambayo tulikaa na katibu mkuu wetu kwamba wanachama wetu kwanza wasome ili waingie kwenye soko la ushindani.
Kwa hiyo jamii isiwe na wasiwasi. Kina baba ambao hawajaruhusu wake zao waingie katika umoja huu, wawaruhusu. Hapa ni mahali salama, tupo katika kuwakwamua kiuchumi wanawake ili tuende sambamba na kauli mbiu ya Mama Samia, kazi iendelee na maisha mengine yaendelee.
Selemani Kodima, Dodoma TV.